Anonymous. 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 The Anonymous Podcast.
Ati unasema mabum bum bam bam bam.
Halo. Bana.
Anyways, asa wametumii. Unajua kuna day fulani nimekuwa nikifanya shopping. Then nikapatana na siku hizi napatana na people who watch Anonymous.
Fans.
Bana jo.
Hawatakangi waitwe fans.
I think ni right now I think ni watu kama wangapi? Okay, they are around. They are around. So walikuwa like, "Hi Anonymous." Niko like, "Okay." Bana na wewe tusikii. And then sasa ule plug ni plug wetu ama plug wangu wa manguo.
Why?
Kanaambia, "Hey, it's been a while naonanga tu Edunde na postingi tu kwa status. Siku hizi ya post, kwani amfanyi shughuli bana?"
It's been a minute bana, but sai ni back to back. Wenye wase hupiga ma back to back hapo.
Bana jo.
And thank you for always listening to the Anonymous Podcast.
Bana, to our international audience. This is the Anonymous Podcast, episode 104. So ukiona, if you feel like we are talking too much Kiswahili, you have to Google.
You can translate or you can text me on Instagram.
But it's even a better way of learning Kiswahili. Yeah.
You can text us on Instagram and tell us to translate for you, but we can do it at a fee. Anyway, you are ulikuwa uende na topic fulani.
Yeah, so leo nilikuwa nataka niende na topic, but before niende na topic, it's a serious topic. Uko na 5 minutes of fame or something?
Okay. Naweza sema okay, 5 minutes of fame yangu sijui kama itaingia na serious thing. Sio naona tuna serious thing kwani.
Sawa, hata mimi niulize, because this one is a serious topic that we are talking about today. So, would you rather have cancer or AIDS?
Ati cancer or AIDS?
Inaonga rather nor ama rather whatever. Would you rather inaonga either or ama neither bana.
Either or. Neither nor. Either or. Cancer, AIDS. Ai. Cancer jo.
Ilikuwa na cancer.
Mi ukedi uongo. Ah, ukedi uongo.
Mbona uko na cancer?
Kwa sababu cancer at least you can mitigate it for some time. Na okay, ikifika mahali unaweza tap out tu. Though I have seen cancer patients that wamekapitia kama okay, shosho wangu alikuwa na cancer before pass. Na okay, ilimfikisha ile point ya niko kai hii kitu hufanya say hivi. But I prefer cancer to AIDS. Hata ka AIDS iko na dawa,
But unajua AIDS hakuna mse atajua uko nayo. Cancer utanyoa na pia utaenda chemotherapy.
haina shida, si acha tu niende.
So utakuwa kipara.
Haina shida. Labda hata ndakuwa sexy nikiwa kipara. Lakini sasa unajua
Lakini Bien alisema kipara bila.
bila pesa kidonda. Ni venye saa cancer hukuwa na ile inaitwa aje, like you spend a lot on it, like ndo we manage, ndo uweze kulive for a longer time. But some I prefer cancer. Juu pia nikipata cancer nikimanage kama iko hizo stages za kwanza, at least naweza shughulika ieradicatiwe. But sasa AIDS.
Na pia ukikuwa na kipara unajua you have a box shape. Sisi ndio watu wa kipara na nini? Na inaitwa aje?
Na ndevu.
Na ndevu. Sisi at least we have a round shape kind of head.
Mi itabidi nimeimplantiwa nywele bana. Hakuna mali nywele zinaenda mimi. No.
But then how would you look ukinyoa tu kipara tu ile Jordan?
By the way, unajua it's been a minute tangu ninyoe kipara. Okay, kuna siku nilidariwa ninyoe kipara lakini huo msee hakufika bei.
Ama tufanye hivi.
Ungeniona ningewa surprise.
You're talking about dare. Let me do this for the anonymous viewers.
Hakuna ba. Hakuna ba.
If we eat with this video ni episode 104. So hii nakupea ni kama dare. If these people can make us hit 1K subscribers, na hii video iko na 500 likes, will you nyoa kipara?
Umesema?
So unaona mafans waseme ikiwa na 500 likes alafu ikuwe na 1K nini Tufikishe 1K subscribers.
Kama hii video ikiwa na 500 likes.
Utanyoa kipara.
Wala ndanyoa kipara.
Kuja set.
Walai.
Umesikia?
Hizo siku zingine nitavaa wig. Lakini sasa set hapa ndakuwa na kipara. Simshughulike basi.
Sawa, ni dare by the ni dare. So you guys, this video, if it reaches whatever 1K sub na 500 likes, umse ananyoa kipara.
500 likes.
Walai. Fanya hiyo kitu bana. Finya hiyo kitu.
Yeah, lakini kuna timelines.
Obviously kuna timelines.
Unajua wanaweza sema hivyo, wanaweza watch video after 3 years waseme tulikufikisha.
That's why I'm saying it's episode 104, si ndio? Yeah, episode 104. So maybe tupeane up to episode.
Ah, mi nawapatia tu hadi episode 110.
Ndio the man himself amesema. So
Hadi episode 110. Shughulikeni. Niwapatia 6 episodes. Hiyo ni 6 weeks. Mshughulike. Haya, that's on you.
Anyway, today we want to talk about something very, very sensitive. Na ni GBV, gender based whatever violence.
Violence.
Na nilikuwa nataka kuongea from a man's perspective. Juu niliona ile story ya huyu mjamaa mwenye alirudi kejani after he went back home, he didn't have money for food to please demu wake. Then the dem akaamua kumstab. And as somebody who has experienced that,
Walai. Si funny, acha ufala. Acha ufala, si funny.
walai, unajua most men don't talk about this shit. Na ni something that really ina happen. And I guess when you guys are dating, especially when you are dating a broke woman who thinks that your money is their money.
She's very entitled to your cash.
Yeah, she's very entitled. I think na pia kuna dem fulani alisema we as men ama
We men.
we men we normally date down, unlike women. So sijui mbona inafikanga a point when you are dating someone and a feeling like she's obligated to your money, and when you're not giving them the money, like for example the boda boda guy, umse alienda tao hiyo siku, nini ilikuwa inafanyika? I think something was happening. Na unajua kama you are working from tao na tuseme maybe there is maandamano, upati ka kitu, so ukirudi kejani ude mwanafaa kuwa na understand.
Haupati ka kitu jo.
So for my story,
Ah, ebu umse wa bodaboda nakumbuka niliona hiyo story mahali, but I don't think nakumbuka ending yake.
yeah,
Like he's alive.
he's dead.
Alimmada, like alimstab hadi akadedi.
Yeah, alimstab hadi akadedi.
Jua kumpea do.
Yeah, do ya supper na do ya some groceries and all kind of stuff.
Esh, okay.
Juu mse alirudi kejani akamwambia, "Hey yo."
Nimeona hiyo story mahali.
Huyu jamaa alikuwa I think ni Warongai. So kitu imefanya ni bonge ni because that guy died. Me, I didn't. He's still alive and kicking.
Si funny, mimi sitaki kucheka. Radon dem gani tumfunge upside down.
Yeah. So have you ever been in a situation where somebody calls you politely, "Let's go and talk," and you are with your niggas? So when you're with your niggas, si mnachill, so unaona, ah, let me just excuse myself because umdem anataka we talk from other wase, ni kitu private wala eh.
Plus ni manzi yangu, so why not?
So you guys talk, you are in the kitchen. Okay, we are at my friend's place. So we are, ameniita, we are sitting at nini, tulikuwa tunapiga sherehe hapo kwa bedroom. Ni kwa bedroom ama ni kwa nini?
Kwa living room.
Eh, kwa living room.
Lakini pia kwa bedroom ina hiyo sherehe yenyu, si hatujui sherehe yenyu, lakini
Hey, so msa anakuita anakwambia, "Hey, hebu come kando we talk." So you guys start talking, then you start disagreeing. So as a person hujaiona msee amefika to an extent. So vile amefika to an extent uko like, "Yo man, this is just like my limit." You una try kulower your guards because people are around.
like unaja.
You don't want to shout at each other, you don't want to nini. And then you know this girl is very ako psycho. I get. So when your friend is around, they are around, anakumanipulate because anajua I'll do whatever she wants when you are around.
I think I know who you're talking about.
So you see, because anajua, hey, when she asked me for money when you are there, Nitakupea, nitampea hiyo do.
Atatoboka.
But akiniuliza do kama wewe huko, I'll question, what do you want the money for? But since uko around, I'll just give it out without thinking twice.
Anatumia.
Ndio to avoid hizo clashes. Unajua hizo mambo za bedroom. Yo, so tumechill hapo, we started talking nini, oh, mambo za lovey-dovey hapo. So my friends really thought we were making love.
Oh, wakisikia. Walianza kusikia makelele.
So walikuwa nadhani, kwani wase wametuacha hapa?
Hasa wanapendana huko hivyo.
Wanapendana huko hivyo.
Ala.
Ndo sasa like one of my friend ako like, majamaa hapana. Hii hata kama ni kudinyana.
Kwani how bad was it?
It was really bad.
The other person was drunk. Okay, nyi wote mlikuwa on.
I don't want to use alcohol as an excuse.
Okay, but I understand. I'm just asking for context, yeah.
Actually tulikuwa on the previous day, tulikuwa huko Quiver tumejibamba nini nini.
Oh. But sasa si ni asubuhi.
Saa asubuhi pia
Asubuhi na wasa wame tone down.
Pia tukabuy kikaunti kiasi tu kuchill chill. Unaget? So it was just a vibe, people having fun, tunacheza kadi nini nini na all kind of stuff. So tumekaa hapo almost like 30 minutes. So one of my friends akaanza kuquestion, hata kama ni kudinyana bana, hii yenyu bana.
Mmekaa sana bana.
Mekaa sana na chakula bana, hizo dai kudish. So ndo akaanza kusikia mapurukushani. Dun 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 dun. Sikia tu dun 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 dun. So wacha nimuite bitch.
Mwite tu.
Huyu bitch akaanza sasa kukua so dramatic because amesikia my friends and our friends wamekuja. Unaona, sasa akaanza kukua tu ile like a psycho. So anything that is it's on her way anakupiga naye. No, ukumbuke she has locked the door of the kitchen. Na amesimama hapo. Amesimama hapo kwa hiyo door. Alafu the key ako nayo.
Unaonanga venye wase wa majuu wanapigwangwa picha hivi. Usimama hivi anapiga. Simama hivi anapiga. Mimi ningepigwa hizo. Anyway.
Yo, so akachukua inaitwanga tong. Ni tong ama ni nini? Sijui the actual name. Hii ya kushika sufuria.
This stuff ya kushika sufuria. Mi sijui inaitwa aje.
Akanihit na hiyo.
Out.
So mi niko like,
Hiyo time unampenda bado.
una get? Sikumpenda cause okay, me personally niliona, hey, this is an extreme. I was like, yo, me and you are done, like. So hiyo ndio ilimtrigger, like mwambia like me and you, we are completely done. We are wasting each other's time. Because if you can't understand me right now, like right now I don't have funds. I can't access any funds right now. Nilisha deplete my funds zenye nilikuwa nazo. So in order for me to get my funds, tunaongoja mpaka Monday. Unaget?
Plus the fact that mlikuwa mshakuwa outside.
Juu ni Sunday. Na ukumbuke tumeanza sherehe Friday. So Friday isha spend.
Saa tu mkaspend.
Saturday pia tukaspend.
Hadi hiyo Sunday asubuhi. Hey.
So tumedeplete funds. So we can only access funds on Monday. Na Monday people are supposed to go to work. People were supposed to go to work. No get. So naambia umse I understand situation. So ako like no. Yani okay, I don't know, I don't understand why some women feel like uko na do unawanyima.
But sasa do ni yangu. Umefanya hadi soda ningekuwa windpipe.
But
Mademo hataki nitetee wanaume. Si do ni msee.
eh?
So okay, ni kama sahi tuseme si mimi najua Artisto we ni artist. Alafu tuseme by coincidence nikuwe na scroll IG nione mlami fulani amepost, "I have purchased this from Clinton Artisto." Alafu sasa nakuja nakwambia ati Artisto nitumie 5,000. Unaona? Like sisemi hata ile politely ya kutaka kuunderstand, niko obligated kwa sababu nimeona umeuza. Una get? Like it is somehow fucked up kwa sababu I am not the owner of the money. Plus hata ukiniambia mi sina do, sifai kukuambia ati zina niliona huwezi jua do imeenda wapi.
Bana jo, labda
Kuna wase wengine wanapatanga do na deni na meza do yote.
actually let me tell these people.
Ukiona msanii ameuza painting leo, labda hata inaweza chukua 6 months ndio hiyo pesa ifike.
Ndio do ingie.
Ndio ifike, it depends on the contract, but that's outside whatever we are talking about.
So we are just saying hiyo obligation.
So I realize pia hii kitu ni from a family tree. Like masake ndo ni kama alikuwa anampea hiyo pressure. They're like, you know, you have to send me money, nini nini, do this, this. Unaona hizo mavitu. So ushaikuwa na ule msee mwenye leo guka yake ameumia mguu, kesho kuku imegongwa na baiskeli.
Kesho kuku imegongwa na baiskeli kwa barabara. Kesho kutwa sijui ng'ombe imezaa.
And then when somebody is telling you ati unaonanga hii clip ya ati when somebody asks me if I'm dating, what will I tell them? Uko like, you have to tell them what you want to tell them. It's not up to me to tell them what you want them to tell them to hear. Ni wewe ndo unafaa kuwaambia ati hey, sijui you have to make up my hair, sijui you have to do this, blah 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 blah, wikidinski. So si tumeingia hapo hivyo, nishapigwa na tong.
Hiyo.
Niko like, what the fuck? Ah, sasa si ile like bado unajaribu tu ku nini, ku play calm na hizo mavitu zote.
Play calm.
Okay, ingekuwa mabeshte zangu, najua mmoja hapo angekuwa shanguta msee.
Mmoja mgani?
Angekuwa shanguta msee.
Ah,
Msee angekuwa ako down.
si wanaume, we are good human beings.
That's why I was even telling my friend, one of my friend, that when you're working with people who have neurological conditions, unakuwa more understanding, unlike if it's just a normal person. Unaget? Ama when you're working with kids, unakuanga so much understanding. You're like, I understand your situation, but let me chill out. Unaona?
Naelewa.
Ah, so si mimi nime chill out. Hey, kidogo kidogo hivi pan. The good thing the pan was nini, a bit light. Si ile ni kama hii sinia ya wazi kukula.
Heavy pan. Lakini bado ni pan. Shida ni bado ni pan.
Ni kama hii sinia ya wazi kukula hii kwa mosque. So mbona mimi nikaona, this now the situation is getting out of hand. No, so she was almost approaching to take the nini, the knife. Ndio nikamlock. So vile nilimlock nikafungua hiyo nini mlango. Chi! Mimi usiniulize nililock mtu aje, mimi nilimlock. Mtu anajua kulock, mtu anajua kulock. So vile nimemlock ndo nika nini. Actually she was trying to snatch my phone. She wanted to break my phone. Nakumbuka hiyo phone ndo nimetoka kubuy tu. Na ilikuwa tu hiki ikianguka my life and my phone is nini. It was a lot of it was a lot of shit.
Like simu ni ofisi for those who know.
So ni unachiki ule msee mwenye ako so fucking manipulative in terms of akishaona you can react to this, so now this is what she wants.
Like anataka kupiece kabisa.
Kukupiece.
Sa okay, if I tell you it's over, like kwani lazima uharibu maisha yangu bana ndo ikuwe over vizuri? Like we can just separate parts and go, kila msee aende zake tukiwa tu sawa. But sasa okay, I'd say from a point of like being in your situation ama being in your shoes, I'd say odem like anafaa ende hosi, like achekiwe in terms of like uangaliwe ka uko fiti wamesha.
Psychology.
Najua wanasema kila msee ni chizi. Hata mi kuna msee ashaniambia Edu ni chizi, lakini nikasema ni sawa. Najua juu unajiongeleshanga, lakini pia wewe labda pia ni chizi. So tukienda tupimwe utapata hata yako iko juu kushinda yangu. But sasa unaona kuna hiyo angle ya like ye kukua violent kwa sababu she's not getting what she wants. Unajua in real sense you cannot get everything that you want. Una get? Plus if it's not your money, unajua ingekuwa uko na deni yake ni sawa. Ingekuwa ati yo plus pia hata deni yake haifai kuwarrant ye kupigana na msee ama kupiga msee ku prove point. But sasa hii situation ni fucked up. Like
Yeah, unajua sasa kama mimi sasa namuunderstand, niko like, ah, this is inaitwa evolutionary psychology, this is
siwezi kuunderstand my friend.
yeah, this is whatever inaitwa aje, ni revolutionary whatever.
Kisu.
So uko like, ah, sasa tu nielewe huyu msee.
Sema tu ana chizi bro. Hakuna English mingi.
So other context other context ni huku uko aje na manzi yako mnapiga sherehe na wewe unataka kutoka, anataka umwache hapo apige sherehe Alafu akishapiga sherehe ati atakuja kutafuta. Does that make sense?
Mbona nitafute na mbaki sherehe? Si ajibambe tu, like, okay, from a perspective of, okay, me I'm open minded, I am a good person. Lakini sasa unajua pia tukiwa na hizo confrontation nini nini. Alafu sasa uniambie ati unabaki house party, utakuja baadaye. Okay, ina ring a lot of bells in my head.
You want to fuck somebody there.
Niko, kwani what the fuck is going on? Plus ina depend na masaa. Mi nakwanga mse wa masaa. Kuna masaa zingine hata ukiwa club unaweza kuacha club juu.
Buda, hata na 1 minute unaweza gongewa.
Mi niko like, naelewa. Mi unaona kuna zile masaa unaona kama tuseme tuko club na ni saa 8, saa 8, saa 8:30 hapo saa 7, unaget? Personally na understand. Hata mi siwezi toka klabu masaa kaa hizi juu DJ sasa ndo set imeshika. But sasa if me I am not feeling okay ama na feel ni kama tu hii environment haiwezi, mimi nikitap out na dem aseme hataki kuishia, mi na tap out. Akuacha we jibambe, utatokea mtaa. But sasa house party na ni masaa za asubuhi. Ah, wow.
Yeah, so another context was she wants to go. So niko like, okay, you want to go. Sini, let me pick a nini Uber for you from here to where you are going. Ati, oh, just give me that money. Ndio mse around. Sisi unakumbuka ile dem aliround yaga. Ile dem aliniambia ati Artisto mimi naishia mtaa. Hapa akatoka hapa akaenda kwa
Yule anakupea pia ananipea akikuletea.
And I normally tell my friends, it's not bad to date these psycho women. Because when you date them, now you'll understand. And actually, imenikumbusha ile point nilikuwa nataka kusema in the podcast. That imagine, nisha kuexplain hii shit. That me, bitches and shit, that your girlfriend is using an excuse to come and see me. And the same, my girlfriend is using the same excuse to go and see someone.
To go and see someone else.
So how do you react to that?
Mi nasema ni life tu, jo.
Yani nishaiona excuse girlfriend wako anakupea kukuja adinyane na mimi. So one day manzi yangu ananipea the same excuse kukuja kwenda kudinyana na msee mwingine.
So ni cycle tu. Like hizi vitu tu ni life.
So how do you react to that?
So just live your life. Mi nasemangai. Sasa okay, if my person is fucked by someone else, mi hakuna kitu ndadu. Like siwezi enda ni
Not being fucked, obviously anaenda kukua fucked. But now you're in that situation.
Oh, the situation ya kuwa na the same excuse ama
The same excuse, yeah. Si ushaikuwa kwa situation ya unaona udem anapea u boy an excuse ndio akuja ya kufuck. So the same excuse udem alipea boy wake, ukiwa hapo ndio manzi yako anakupea ndio aende.
Ah, sasa mimi ndacheka tu. Mimi hizi vitu za dunia mimi ndacheka tu. Unaona venye, okay. Hiyo kitu ishainifanyikia but in a different setup. Unaona venye unasemanga uongo hadi wewe mwenyewe unaangalia unasema sasa kuna time fulani niliambianga budangu. Sasa budangu na masango alikuwa amekaa.
Atalikae vizuri.
Mimi nimekuja. Nimekuja nimepiga look hiyo time. Nimevaa hadi viatu ndo nisiambiwe uendi. Nimekuja afu nikafika kwa mlango ndo nikasema naenda kwa kuzo wangu fulani, anasema mtu yeye anamsumbua kiasi na anataka kutoka kidogo, so naenda kumsaidia. Unajua budangu aliniangalia akacheka tu. Hadi masangu akapasua nikasema
Wamekuget.
Wale wamenishika.
Hapa wamekushika.
Lakini sasa okay, venye walicheka pia mimi nikacheka nikasema, tuonane ni tu kesho. Unaona? From a perspective of mse hata labda ashaambia masake hivyo.
Unajua umefanya nikakumbuka nilikuwa class fulani ya watu hii nikiwafundisha art. So nimeambia wase wasicheke. But the way this child was explaining his art, tulicheka si wote. Tulikuwa tunashinda tu tumecheka. Juu sasa huwezi hold. Because it's funny the way.
Nakuelewa. Hata hii episode ikianza tulikuwa nasema we're talking about something serious. Okay, kwanza acha turudi hapo. Hapo kwa sasa tuseme tuite male domestic violence. Kuna hiyo standpoint ya unaona hata venye ulikuwa unasema hiyo story ya ati kwanza mi ishainifanyikia, umeona reaction yangu nilikuwa ai rada, unaona? So there are many men who cannot take that another man is experiencing domestic violence from a standpoint of ai, tuko strong kushinda madem, mbona haukuthrow like mikono pia wewe kuprove point, ama mbona hukumpin ile design ya like asirudie hiyo shit tena.
Mbona kuprove point, kumpiga nini nini.
Lakini sawa sawa, I understand kuna men wengine like we don't have to use energy as much to prove a point, unaona? So inafika point like people don't really understand that men experience these things, kwa sababu hata most of them that experience don't even talk about it. But sa from a standpoint na feel personally I'm very sorry. Udem mi ningemfunga upside down mahali I'll have to have conversation.
Juu mi najua mi kuna beshte zangu wangekuwa wamempiga bwana, wangemung'uta.
But that is very crazy.
Ah, vibaya sana so.
Mi kwanza hapo mali umesema ati kisu, hadi saa venye nikaanza kureflect on hiyo story yenye ulikuwa unasema ya huyo msee wa bike mwenye amedungwa kisu. Like that's a lot of entitlement. Like huo bitch ako na entitlement issues mingi. Anafaa tu wa sit down, atafutiwe therapist. Like to sit down, you analyze your life. Juu it's not right. Like hitting a man is not right.
But
Kwa sababu webu imagine your perspective ya si ali throw hands akakugonga na pan bla bla bla, akakugonga na hiyo stuff. But sasa what if it was the other way round? Unadhani ingetekiwa lightly?
That's why I'm saying ningemng'uta, ningempiga, ingekuwa ni kitu kama police case. But sasa alafu sasa ingekuwa ni the female side of police ndio wamekuja.
Juu the story inge of course.
Sasa mi ningekuwa sasa kwa ile una get. Sasa ndo bana jo, Artisto bana jo.
Sama feminist wangekuwa wamekuvamia wamesema umepiga dem, hata hujapeleka mali kwao unampiga,
Unampiga. But for me nasema I'm glad it happened because tuseme kama ni mse ulikuwa na mdate serious na umeona ni kama God
amekufungulia doors, amesema kijana wangu.
bana amekusaidia.
Unaona venye Abraham alienda huko juu alafu akaambiwa look to your, sijui kama aliambiwa look to your right ama left, alafu akaona ram up. Sasa hakuchinja Isaac. Sasa ni hivyo. Maybe pia wewe uliambiwa angalia left bro.
Yeah, so basically kuna a way you can lock someone kama unapenda hizi mavitu za makarate karate ish na hizo ushaona hizi mavideo za ati sijui when somebody wants to fight you, you run away.
Umesema
Sasa kitu kaa
ati unaonanga kwanza nishaona hiyo tutorial fulani ya msee IG anakuja anasema ati if somebody holds a gun against you like this, you hit the gun and then you hit alafu unamgonga sijui mkono wake aje, alafu unachukua gun unampoint. Lakini sasa msee anasema okay ni sawa, imekuwakia, lakini sasa hebu ifanye in reality, like ende uapproach mwizi in reality ujaribu kufanya hiyo shit.
Yeah, mi naonanga every situation unaihandle tu like kama ingechukua hiyo nini si unampiga tu punch. Hiyo naye ningempiga punch, siwezi danganya. Juu sasa hiyo ni self kujiprotect juu ungejikatakata hivi.
Self defense.
So unaweza mlock in different ways.
But that is very serious. Like mi hata si advocate for it ifikia hapo. Like kama msee ni dem, you know your boundaries. Like if you don't have money to sustain your life, like usipatie mwanaume mwingine pressure ya kusustain your life yenye huwezi sustain.
That's why mi na questioning ya hasa wanatupea thirst trap. Ni thirst trap. Manze. Naiona tu kwa huko kwa mbali. By the way, mi sasa hivi niko in a situation where nikiona huyu msee anataka ni sustain life yake, niko like, yo, unajua mi sasa siwezi date.
Kidogo kwamba
Finances zangu hazikubali. Like naweza kukwambia tu honestly. Sasa hii mi siwezi kukudate juu finances zangu manze.
the same same way unaangalianga. But then siku hizi hata madem hushinda wakiniuliza, Dura hata. Angalia tu wasichana umeiva? Sasa mimi nakuanga a compliment type of person. Umeiva lakini saa hii mimi nimeshiba bana. So,
Yeah, so hata tukiswitch Ni the same shit ili happen kwa hii, ilikuwa matanga ya huyu mdem Kisii. I think they were following some custom and what traditional whatever where they udem alikuwa amekaa hapo and then this guy trying to chapai her, ati sijui ndio watoe mapepo mapepo.
Sijaona hiyo story ya mapepo.
Hiyo ya ni Kisii, I think ili happen Kisii. Huyu dem fulani alikuwa kuziuko matanga bwana yake, then this guy walikuwa wanamchapa.
Wanamchapa ndo amtolee mapepo.
Eh, sijui ni mapepo ama something.
Hey, that is crazy.
But they came out, they said, okay, me si advocate for anything about violence and all kind. That's why inasemanga ukianza kuunderstand like laws na mavitu kama hizo, unakuanga like, msee nikimpiga ngumi hii ni physical assault. So acha tu nitulie.
Lakini hata from an empathetic point of view, na feel like, tuseme aje, like heart yangu haiwezi ni allow kuhit msee hadi ifike point yenye umenifikisha.
Eh.
Ukinifikisha kwa edge nao sitakudanganya. Ukinifikisha kwa edge mi ndakuhit. But si ile ati you've just started. Unaona kuna zile confrontations za unaona sasa wewe venye unasema alikuwahi na pan akakuwahi tena, unaona like personally
Na sikuchukua OB. Mbona sikuchukua OB? Unafaa nichukue OB.
like personally I'd walk away from your situation. Lakini sasa ikifika point ya like umenishikia kisu unataka kunidunga, sasa unajua hiyo inakuwa different. Hiyo inakuwa like okay, this is my life. Sasa tunakuja kwa point of self defense. Una get? Na self defense inaweza get rough. But sasa okay, mi si advocate for it kufika hapo. So if anyone is experiencing, mi naweza sema from a point of like being Edu, if anyone is experiencing violence, hata kaa ni dem ama ni boy, like ni poa kusonga, like kuleave the situation.
Eh. Manze, move, go move.
Juu most people like they don't talk about it. Na unapata mtu ako kwa like tuseme, acha nitumie marriage, lakini sikuwa nataka kutumia marriage, acha nitumie tu relationship. In an abusive relationship, mtu amekaa kama 10 years, like 3 months tunakuona na black eye side ya left, 3 months tena tunaona uko na scars kwa uso.
Bana je. Tunashangaa hii ni dogi gani hii mnapiga?
Kidogo kidogo tunaona thighs zako bana ni red, tunashanga ai kwani rada.
Eh.
Alafu unajua okay, maybe madem wanakuanga na zile jokes, kwani hujui BDSM? Alafu tuko oh, ni BDSM, oh sawa, tunairub it off.
Ah, alright.
Lakini like wase wanaweza jua msee ameassaultiwa ama msee kuna kitu haiendi poa na relationship yake, but talking about it ndo hard.
Yeah.
So mi naweza advocate for just walking away.
Yeah, so I think maybe you guys are guessing how I got up ama niliepaje hiyo situation. So when I nilimlock, nikafungua nini, nikafungua mlango hivi, then my friends wakacame wakampush, mi nikatoka nikaepa. Yeah. 'Cause na sasa now she started to become verbal abusive.
But she's crazy.
Like ile like anakutukana, anakuambia every single shit in front of your friend, imagine.
From a psychotic point of view, acha sasa niongelee Edu wa movie. Sasa ningekuwa Edu wa movie from a psychotic point of view.
So acha nikuinterrupt. Ushaiona wale wasee sasa ukiwashika ndio wanataka kukupiga. Sasa watu kaa.
Ati mniachilie muone.
Mniachilie muone.
Mniachilie muone.
Huyu mtu mtamkain. That's how. So since mmeshakuwa separated, so see you usha understand the situation, you are calm. So yeye ako verbally abusive. So ana throw tu mashades. Uko like, yo, na ulikuwa unasema unanipenda. So hizi mavitu zote zimetoka wapi?
Juu ya pesa kidogo tu.
Because I was telling somebody about this situation, and she was like, and why was she mourning? So she was faking the mourning.
Me personally, okay, Edu wa movie, mi yake ningemfunga tu mikono alafu ni mtorture psychologically. Like
Sasa hapa kuna kamba, unajua
naweza mfanya regret words zake.
hata ukiwatchingi hizi ma movie ati how to get away, sijui nini, when somebody nini, okay, the best nini inakuanga ni to run.
Of course.
Ni kurun. But sa every situation unafaa uhandle according to the surrounding. So Hapo huwezi papia ati unaanza kutafuta kamba. Wewe unatafuta kamba, msee ameshika kisu.
Ah, so relax from sana nasema from a psychotic point of view. Unaona hapo sasa mali alikuwa ameshikwa. Sasa hapo sasa tuna deal na vitu differently. Sasa huu ni Edu wa movie. Sasa we are doing fictional stuff. Unaona venye mtu anayekwangwa kwa, unaona venye makarao akitocha mtu anakupiganga handcuffs alafu anaanza kuambia, hebu imagine ile kisu ulikuwa umebeba. Sasa sahii hebu imagine tu ni wewe hiyo kisu umebebewa. Like unatocha tu msee psychologically, unambongesha hadi afeel enyewe ni nini nilikuwa na do. Juu okay, mi na feelingi unaona huyo dem niko sure atafanya hivyo kwa msee mwingine kwa sababu ako na entitlement issues, na the fact that haja learn inamaanisha like she will definitely do that again kwa sababu ana feel ni ka people owe her.
Obviously. Yeah.
Unaona? So okay, I hope I may learn, but sasa
And also unafaa understand,
if you cross paths with other people, kuna msee atakushoot bana.
but pia unafaa understand that my friend had some shitty shitty type of friends. Okay, naweza sema it's my expectation or how I would have handled that situation. Personally ingekuwa ni the other way round na ude mtu sha realize ako abusive, singeendelea kupiga naye sherehe. Ningemwambia tu, "You need to go home." But sasa unaona mse anaona, ah, hii ni kuchi rahisi, itabaki hapa taigoga.
Huyo amejileta kwa kichinjio.
Eh, amejileta kwa kichinjio.
Acha tu apigane. Wewe kwanza hata umetubalansia ratio. Wenda home.
Bana sasa, we ishia home.
Wenda home ba. Lakini okay, I understand your point from watu wanaweza handle situations different. Hata mi personally ninge walk away. But sasa ninge walk away na ile unaona venye unaambianga msee verbal warning ya like si kila msee unafaa ufanyie hiyo kitu umenifanyia. Like from a perspective of like just telling someone si kila msee ni kama mimi atakuachia. Juu kuna wase, okay, kuna msee maybe hata kama angekuwa kwa situation kaa wewe tungemwona kwa Nairobi Gossip juu angefuck hapo bitch bana, angemkane vibaya like
Yeah. Bana jo angemkain. That's why nilikuwa nasema one of my friend angekuwa kwa hapo, najua vile angehandle hiyo situation, angemng'uta like ile tumesikia tu kududum kudum kudum.
lakini kisu hata mimi ningeji self defend bana from your point.
Alafu sasa unajua ukishaanza kukua very stoic na life yako, like kuna vitu zingine unaanza tu kuona, ah, inakaa normal. Unajua ni kama situation where somebody walks in, say, let's say a mad person may walk in, so you'll understand, okay, mtu mwenye kama mimi nita understand, but msee atakuwa like, "Bro bana, usifukuze msee, msee anatuchachishia hapa nini nini," like wewe una understand this msee ako hivi na hivi na hivi, sijui kama una get.
Msa amechizi.
Eh, huyu msee tu amechizi tu, so wewe acha tu afanye mavitu zake, akimaliza ataishia tu.
Lakini okay, mia learn from Artisto bana. There are ways of defending yourself, but pia mi nimelearn unaweza defend yourself bila pia kuthrow hands. Like jaribu find hizo ways, learn venye unaweza lock msee, learn venye unaweza jitoa kwa situation.
Hata kama unaweza mpush, we mpush tu na utoke mbio uwepe.
But hiyo stuff iko fucked up. Unajua kwanza hata imenikumbusha kuna vida fulani nimeona leo asubuhi kwa Nairobi Gossip. Kuna dem fulani alirealize boy wake ana cheat. So akaharibu hao. Like nimeona kwa hiyo vidadi huyo dem amekata side za sofa, amepasua TV, like amepasua PS5, like amecause two damage kwa the whole house. Unaona? Sa okay, how would you handle that situation kama ni wewe?
Okay, mi nasemanga na nikiambianga wasee kitu wanaonanga na chizi, because somebody told me ati, "Eh, unajua siku moja mavitu zako zitabani." Niko like, sisi ni mavitu za dunia, nikidedi zinabaki hapo. Okay, mi na expect huyu dem asihandle hivi situation, but TV akipasua bado unaweza buy TV. Kocha akirarua rarua bado unaweza buy kocha ingine. So okay, unaweza enda the legal way umpeleke nini nini hizo mavitu zote, abuy nini nini, but that's the end of mimi na wewe, like
Of course, hatuwezi rudi kwa table tubonge, tunabonga nini?
But sasa ile unajua kuna watu wako na hasira. Kama pia the same Nairobi Gossip, niliona mjamaa fulani amejam, sijui alikuwa anabishana na msee wa pikipiki. Then akachukua mawe. Uliona? Akachukua mawe. Oh, mama. Akaanza kurusha. So unaget, na kuna pia watu wana learning the hard way. Kama kuna msee nilikuwa naambiwa story yake, huyu mjamaa. He used to be like someone who beefs a lot. So when you fight with him, fight yake haishangi. Ushaona wale like their fight doesn't end. So leo tukipatana nimekupiga vizuri, bado utanitafuta. Unaget? So yao
Hivyo ndo magangsters wanakuanga.
So yeah, yao iko hivyo like, so unafaa kuwa sasa mtu kaa huyu unafaa kuwa aware of your surrounding.
Unakuwa tu rada saa zote.
Juu alikuwa nilikuwa naambiwa hiyo story like huyu mjamaa mnaweza kosana na yeye mpigane. Si ndio umempiga, but atakutime akutafute akupige nini ya kichwa bana nini alafu aepe. So actually kitu ilimfanya change ni siku alipelekwa Inda. Alipelekwa huko Inda ndiye akapata sasa kuna machizi kumshinda.
Oh, hata mimi naweza mpeana ajenge.
Unaona sasa yeye alipelekwa Inda ndio akareform. Sasa nasema when you now start making ama tuseme aje, Progress ama projection in your life, unaanza kuunderstand the way tuna handle mavitu huku ghetto ni tofauti na the way say middle class wana handle mavitu.
Progress.
Like for example, huwezi tu piga mtu hiyo msee tu in the leafy ni suburbs ama whatever.
Of course. Of course. Lakini mi niliona hiyo story nikafeel very very hurt kwa sababu it takes a lot of effort to furnish a house na kufanya hizo vitu zote.
Unaona? Hata
But okay, naweza sema mimi from my point of view. Okay, kuna ile wasee wanasemanga umeachia msee ati karma ita catch up na yeye. Hey, lakini mi hapo nao ningetumia the legal way. Hata si the legal way in regards to ati nipatie TV yangu ndo tubonge. Mi hata sitaki unirudishie. Nataka tu makarau tu wakuonyeshe like usifanyie wase wengine hivyo. Si ati ndakufanya utembe tembe upatane na chali mwingine usikie fiti. Unaona? Like uende tu mahali hata kan 2 weeks kule tu maragwe na viboko tatu tatu per day. Alafu ukirudi kwa ground.
Unachukua tu, kuna vitu unachukua legal action. Na unajua sio pia watu wanadhani that assault ni only inafaa kuwa tu physical. Kuna pia verbal abuse. Ile msee tu anakunini emotionally, huyu msee anakudrain, mavitu kama hizo. So hizo pia unafaa kuwa uko keen. Yeah, and then also you can see the red flags mapema mapema. Like if somebody assumes a certain things, una study tu. Like I think wanasemanga in everything that mtu anakwambia, also concentrate on what they are telling you silently. Like mse, that's why unaonanga saa zingine ni poa tu, hata kama wanasemanga si poa kutest msee, lakini test msee uone msee reaction yake iko aje.
Zile zenye hawasemi. Rada.
Unaget?
Hey, but at the end of the day violence is fucked up. Say no to violence. Msipige mabibi na msipige mabwana.
Bana jo.
Lakini pia men tunafaa like to learn to talk about these things. Learn to know how to handle them kwa sababu okay, the fact that inafanyikia mtu mwingine inamaanisha pia inaweza kufanyikia.
Inaweza kufanyikia.
Na at the end of the day unafaa ujue venye utahandle hiyo situation ndio usipatikane kwa hizo like cases za okay, kuna msee sikuwa nataka kuquote like, but acha niseme Papa wa Roma. Papa wa Roma kulikuwa na cases za alikuwa anakeiniwa na bibi yake. But sasa unaona yeye angeweza iongelea kwa sababu yeye ni public figure, unaona. So wasee wangembeba ndogo.
Aizi, hakuna msaizi ya kubeba ndogo.
But sasa yeye like kama angekuwa msee juu ako na do na ni msee professional, like anaweza seek hata inaitwaje legal action ama ende kwa like hizo bodies bigi bigi aseme there's this and this and this going on, ama tu walk away from that relationship kwa sababu saa zingine si lazima.
Mi naonanga there is no shame in inaitwa sensitization ama in speaking out. Hakunanga shame.
Wewe ongea usikike bana, si hapa nje tumeona wase wamepitia hizi vitu na si kurahisi.
Ongea usikike mwana.
But Artisto, we hope utaheal.
Mi nilisha heal.
No dem, oh dem hatutaki kumuona karibu na sisi.
Mi naweza sema tu mi I think kitu important ni pia kwa relationship ni ukiingia kwa relationship na msee, I think understand mbona msee aliachwa ama mbona msee, what happened kwa the previous relationship.
Ambeba trauma.
Eh, ndio anaweza kuwa amebeba matrauma, so unapatanga tu dem ni hop skip and jump ama uboy.
Ah, lakini sasa usilete trauma kwangu bwana.
Uboy ni hop skip and jump.
Hapo kwa hop skip and jump labda hata mimi niko.
Ama and actually before hata tunini, I think pia ni hiyo tulikuwa tunaongelea story fulani, I think as we are finishing, ni na nilikuwa naongea na best yangu and na dem fulani, tulikuwa tu studio tukifundishana art and all kind of stuff. Then hiyo topic ika come out. I think wazazi wetu ama the wasee wa kitambo, they used to do family background checks.
Checks.
And I think for me right now, because this imenihappenia, I think it's really important to understand upbringing ya huyu msee inakaa aje.
Msa ametoka wapi?
Eh, hakuna.
Juu unaweza pata by the
So hebu let's say for example, kama mi nasemanga, no offense, na inakaa stereotype, mimi na wasee wa kidundu siwezi date dem wa kidundu, sijui mbona. Hiyo imenikataa.
But sasa ukipata msee ni wa tudundu lakini aendangi church. So hiyo time yote mna date hujaimwona akienda church. Alafu mkiamua sasa mna get into things, mnakuwa serious, ndo una realize after 2 months, 3 months anasema by the ama hata si 3 months, hata after 1 year ama 2 years into the relationship anasema by the si church yetu inakuanga hii na nimekawia kwenda, but sasa inafeel ni kaa roho yangu inani convict.
Eh, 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 eh.
Utadu
I think hiyo ni context in terms of
background check sasa.
ita depend na the level of bond. Plus, I don't think kama something like that can happen if we are actually dating, because hizi ni something that zitakuwa kwa talking stage zenye tutajua, msee ni Olejo Maria. Okay, me I see those things as legion. And the reason why I hate them ni because my dad alikuanga huko kitambo before I shift to, so it's like this is bullshit. Unaona? So tulikuwa tuna nini, tunabishana about sasa na witchcraft.
Nakuelewa.
Okay, kuna good witchcraft of which mimi nasemanga ningekuwa president wa hii country. Si kitambo watu walikuwa wanatumia witchcraft ku solve some problems. Si ndio? Na tuseme sasa hii tunajua tu msee hapa kwa gava. Si ndio? Anatuibia sana. Lakini hatuwezi prove. Mbona tusitumie hii witchcraft kuget?
Tumie tu nyuki yani. Nyuki tu zitembee kwa kichwa yake.
Bana tuseme tu tumuite tu tumuulize, we jamaa, ushaiba pesa yetu.
Aseme zi.
Aseme zi. Ah, tuite huyu msee. Unaona, ama vile ilikuwa inatumika ocha, tuseme kitu kama hiyo, ati mtu anamwambia kama unajua uliiba tu ng'ombe yangu, rudisha tu ng'ombe yangu,
Rudisha. Sitakuwa sawa.
si tutakuwa sawa. For me that's positive because huyu msee atapata justice. Unaget? So the negative one ni huyu mtu mwenye anakujanga judge work.
Anakuja magizi.
Bana jo.
Anapigia anasema bati sha sha sha. Hapo anatoka mjini.
So itaji whips. Piga
Unajua wanakimbianga akiwa ndethe na wengine hata ni mashosho. So, na ukipatana nao nasikia ukiwaona unaweza chizi ama hiyo kitu inakuingia pia wewe.
Yeah.
Sasa pia unaanza kuwizi usiku.
The reason why na sasa demu wako sasa ndio wako in the next in line kupasia hii witchcraft. So definitely inamaanisha pia atapasiwa.
Watoto wangu wanapasiwa pia. Enyewe background checks ni muhimu bana. Analyze, analyze.
Juu pia unaweza iangalia hivi in a positive way. Kwa wasi sema Masaki alikuwa malaya. Sina maanisha hapo you have good sex.
Ni mamake ndo ananipea.
Sisi amepass straight.
Sasa there's only one way to find out.
But that's a bad joke. That's a bad joke. By then, do they pass it?
Maybe so sample mamake kwanza.
Do they pass it?
Ndo muulize rada.
And also have something.
I think zinapasiwa from hiyo hizo sasa tuseme sasa hoeing inapasiwa Hatuwezi sema inapasiwa as like hivi hereditary. Tuseme mimi naona traits, alafu mi naamua, ah, since masangu alikuwa anafanya hivi, si pia mi nifanye tu hivi. But sidhani ni generational like curses. Naonanga tu ni behavioral, like zinapasiwa hivyo. Ni venye saa tuseme mimi nimegrow kwa environment yenye nasikia wasee wanapigishana nduru. Unaona, like apartment yetu ni nduru Friday, kila msee, like kila hao ni nduru. Si pia mi of course nasikia tu, ah, pia mimi bana, acha pia mi ai, kwani mi ndo nitakuwa na nyamaza nasikia nduru?
Utapigisha.
Unaona, yeah, so
Hiyo pia I think kuna shule, okay, I'm bringing a certain point na najua ita clash na so many people, na nimejaribu kustudy hii kitu kama mseme anafanya anapenda kuanalyze mavitu. Yeah, I think a certain podcast, sikumbuki, ilikuwa nasema there is a certain school you can't go when you don't have the two parents. Na point yangu ni when you are most especially kama unakuwa brought up as a girl na you only your mother, kuna a certain traits utachukua tu ya huu masaa yako. Na sisemi in a bad way, because my woman amelelewa, unaona, amelelewa
Eh, najua mahali point inaenda.
na nitwaje, na masaa yake peke yake, but the mom was the father and the mother.
The mother. Yeah.
But sasa if you look at this other verbally abusive woman, alikuwa amelelewa tu na masaa yake peke yake, unaget? But saa nikaa alianza kuchukua hizo traits za masaa yake. Okay, nasemanga kuna relationship fulani huu masa angesave hiyo relationship, but since alikuwa tu na hiyo mentality, yeah, I'm a strong independent woman, oh, blah blah blah. Unajua kuna zile situation unaweza elewa in terms of context, na get, like for example, for huyo msee ilikuwa hivi hivi, blah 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 blah. Okay, I'm not supposed to say about a story, sijui kama ako comfortable.
Mzee, hata si according to the law it's not right.
But sasa ukiangalia this other side ni ile inaitwa ignorance yenye yani tu seme buda alifanya tu something ile tu foolish, but sasa since huyu msee ako kwa hii momentum ya I know my right, blah blah blah, you cannot tell me something, unaget? Then huyu anasepa, sijui kama una get Those are two different stories.
Eh, nakuelewa, naelewa hiyo point. Tuseme tu dem mwenye ako na daddy issues tu in short.
Yeah, but wamekuwa brought by the same two women.
So inamaanisha kuna msee mwenye amebeba character, a different character from another person which is negative, na kuna msee mwenye aliraisiwa like with a good heart. Unajua kuna wase wengine tunabebanga, inaitwa aje, like tunabeba hiyo uchungu. Unaona, tuseme kama sahii, like if apparently ama tuseme aje, unfortunately I get to, unaona, like tuseme aje, I get to have a kid with someone, like with a lady, and then like mimi personally niko like, mimi I'm not in a position to raise the kid. Unaona? But sasa the lady ako like, even me I'm not in a position to like get rid of the kid, so she's keeping the kid. Unaona? From a personal point of view, mi Edu ndajaribu venye naweza kumake sure at least huo mtoi like ana get your love, plus ndajaribu kuprovide venye naweza, una get? But sasa ikifika point yenye like I cannot do it anymore, like from a point of like na feel ni kama masake pia hataki nifanye. So unaona like men draw back, like uko like, ah, mi hata najua hii vita sitaishinda, so acha tu ni tap out, wefanye hivi, so long as I can see my kid. Plus pia kuna zile vitu za you can't even see your kid. So uko like, sawa basi, we tap out. Alafu sasa mtoi ana grow na ile like anashinda akiambiwa, budako hata kuwa nakutaka, budako unajua ako tu huko na mademu mwingine ana have a good time, na sisi tuko hapa, oh, we are going through a lot, unaona? So dem akigrow na hiyo, like of course utakuwa na zile za okay, kama budangu mwenyewe ndo hata hakuwa na give a shit about me, unaget? Like umegrow na hiyo hate. So Ukigrow na hiyo hate ya men, inafika point uko like, ah, you know what, manze, fuck it, au mamen wote hata wa deserve love, unaona? So unaanza kucheza na hiyo point ya entitlement.
'Cause I think kushaikuwa na hii situation, I think nishaisema hii story kwa podcast ya dem anataka apeleke mtoi tu ana upper end ama ni upper end school, but huyu mwanaume anataka tu apeleke mtoi wake kwa moderate school. The reason why anataka kupeleka huyu mtoi wake kwa the moderate school ni because anaweza afford.
Kwa sababu anaweza fika bei.
Na huyu msee hatakuwa na struggle. Okay, yo umeweka hiyo notion ya it's 50-50, but you can't even afford 50, like a half of the 50 you are supposed to give. So una bring in issues na una bring even onto the school and you want to burn my car. Hey. Hizi mavitu zina happen, bro.
Okay, mi na feel okay.
Ndio, I want what's best for my child.
For context,
Ndio umesema we do 50-50, but I'm seeing you straining, so unani strain pia.
Yeah. Me for context na feel too like get babies with partners that you know that you can actually coexist and have a conversation with. Like iskue like mko na back and forth, lakini unasema umse ata change. Juu okay, even me I've had a partner mwenye like ako high toned. Unajua mimi kama Edu, kwa wase wenye wananijua, okay, mimi napenda mademu wenye wako soft. So dem akianza kushout, mi na feel ni kama nilikuwa nashautiwa nikiwa raima bana na mamangu niamke sijui nifanye ni tena unishautie nikiwa mkubwa bana. So mi na feelingi ukianza ku raise tone, na feeling jo umeenda sana. So nilikuwa na partner fulani mwenye alikuwa na raise tone, na siku moja karibu, okay, alirusha kitu, nika assume maybe alikuwa amejama, akaamua kupiga kwa ukuta. So niko fuck, umsee kama tunaweza kuwa na rage tufike hapo, inamaanisha personally tunaweza madana juu okay, hata mimi nishaijiona nikiwa nimefika extremes, juu kuna siku nilipiganisha simu yangu kwa ukuta, nikasema sasa huyu sasa mwenye ananirushia vitu hapa kwa ukuta huyu si next day watakuja wapate two people were pronounced dead after sijui nini. So like nikaamua nikuwe the bigger person, ni tap out. But now from a professional perspective na feel like don't like interact with people that una feel ni kama mtakuwa violent na wase wenye hamwezi understandiana, like understandiana ni Kiswahili, people that you can't communicate with with clarity, kwa sababu inafikanga point uko guy, umsee kila time tunashinda tukiletana juu, afu unajua msee akiwa violent naone boy hakuna kitu anafanya, like anatake advantage ako the same same way.
But mi nasemanga you should be aware of watu kama hao wenye msee mwenye unamfanyia kitu lakini amenyamaza, like areact sana. Juu mi naonanga umse akiweza react anaweza kufanya mbaya, ni ile tu ana understand your situation sako like.
Na hivyo ndo okay, mi personally na feel like walk away is the best option. Hata mi nili walk away na feel that was the best thing I did in my life, kwa sababu sahii tungekuwa tunaongelea vitu very different. But I'm glad I walked away na maisha yangu imekuwa beautiful.
Unasema tunamaliza hizi episode na tumalizi. So I want to say a certain story.
Imekuwa
If you don't want me to say it, it's yours. Unasema tu Artisto achana nayo. 'Cause I think yeah, I think pia labda ushaikuwa kwa hiyo situation where you are dating somebody who ako na psychological condition.
Sini ya tene sema bana.
You remember that bit venye ulikuwa unamwambia, "Hey, me we are done," then anakutumia picha za madawa.
Za madawa kwa kitanda bana. Guys,
Ati I'm going to measure this all.
guys, it's crazy. Hapa nje.
Na someone mwenye anatoa sasa the beef from
From the relationship, anapelekea watu wengine.
from the relationship to kila mtu.
But then nimedate wase wanakaaje? Nimedate ule mwenye alikuwa anataka pia kujiua kwa sababu nimesema we are ending things. Anapigia Artisto akili.
Eh, bana, alikuwa psycho. Unaweza kwanza alinipigia and then that time nilikuwa na issues na mimi nilikuwa na mdate.
So,
So amenipigia, we in the middle of a ni collusion na ni nini. Then imekuja sasa ni a strange number. I have to pick it up.
Otherwise watasema una cheat.
Eh, unasema na cheat. So when I pick it up, kwanza alitujengea, tukacheka, tukarudia.
Niliwasavia relationship.
Eh, bana.
Ala, ala.
So, kumbe hawa wanapitia hivi, wacha basi si yetu iko sawa. Ah, si yetu iko sawa. Walai.
Walai, rinyi. Hata mi nilipigiwa siku kwanza, tulikuwa tunapika chapo. So mi niko kwa kitchen na
I think I called you, si ndio? Nilikupigianga eh.
So tuko kwa kitchen mimi, kuzo wangu dem na sister yangu. Alafu masangu alikuwa hii side ingine sasa, sito ana roll. So ana roll, si tunashughulika kupika. Ndio anpiga. Hello. Niko, I can't talk right now. Ati kwani umekuwa mkinilenga? Niko nimekulenga aje? Mi na feel hatuko in a right space. Plus spendi venye kila siku tunapelekana back and forth. Mi spendi kugombana na wasee. So me as a bigger person na feel see we just call it quits bana. Kila mtu tu atafute type yake bana, huko mali yako alafu tuendelee. Ati yo, ati sijui no. Mi nika hang up. Niko, mi siwezi have your conversation sahi. Endelea kupika. So I guess your time ndo alikucall. So after amekucall, wewe ukanicall, alafu akacall tena. Amecall tena tukiwa tu bado tunapika bado. Sasa nikaamua, makuzo wangu, juu kuzo wangu alikuwa hapo anashangaa, na mbona hii call haupick? Ai, nikapick call nikaweka loudspeaker. Kaambia nini ni mbaya? So achane tu na mimi. Ati yo, ati sijui, ati how am I going to live sijui nini? Ai. Mi niko hii time yote yenye tulikuwa tunaleta na juu yenye bedha alikuwa ananiambia vitu psychotic. Alikuwa ananiambia hadi venye ati sijui atanipeleka kwa, atachukua picha yangu apeleke kwa wale wasio kufunga watu. Bro, hadi nisipate mtu.
Nisikia ndio ameoa na tujuange wao alioa aje.
Maybe hata ndio maana sahi. Maybe ndio maana relationship zangu hazijakuwa zikiwork. Wala aliniambia anaenda kuchukua picha yangu ati sasa nikimwacha, which is very manipulative. But they fuck you. Najua asikiangi podcast lakini sasa ati atachukua picha yangu and apeleke hasa kukoroga. Ati nisiai kuwa happy na msee mwingine kasi yeye. Makuzo wangu wako tu hapo. Kwanza sister yangu anacheka na hata mimi nafaa nikuwe kama huyu. So mali ilifika ikakuwa crazy. Alikuwa anaongea na analia, namuuliza mbona unalia? Ati sasa mi basi pia mi basi fanya hivi, nipatie 3 minutes pia mimi nijicompose, tulie tu pamoja. Juu hakuna venye wewe unaweza lia. Wasa watasema mimi ndo nimekuhurt. Si tulie tu si wote, alafu tupatane hapo katikati. Kidogo kidogo ananiambia ati you know you're talking selfishly, ati you know I know where you are. Niko tadu ako ati I never meant it in a bad way. Ati me I just want us to talk about things. Na mi yote time nilikuwa ule Edwa. Ka tumekatiana mi hata sitaki kukuona, sitaki kuona sura yako mahali popote karibu na mimi. So ameongea. Masangu anakuja. Huyu ni msichana unaongea naye? Mbona analia? Niko sijui mbona analia. Mimi nimemwambia tu mimi sitaki kuendelea na hizi vitu. Masangu anasema sasa unataka afanye nini? Niko ai, kwani mnafaa mi kwani nafaa nifanye nini? Si relationship ikisha simesha both sides, si kila msee anafaa asonge. So the worst part inakuja hapo kwa akasema ati basi if you feel like it's hard for you, basi me I'm going to kill myself. Niko kill yourself? Ati yeah, I've even called your friend and told him that you're responsible for this thing. Ati and it's going to get crazy on your side. Hey, nikamwambia bana we delete tu chat zangu na namba yangu na hiyo call log. Alafu sasa we ishie tu. Tutaandika tu hata mimi sitaandika kwa stories.
Assume tu uligongwa na gari ba. But it gets crazy. So this is the whole point. Usikubali kufikishe hapo. We toka.
Bana jo, sepa.
Toka bana. Na feel nimeongea sana hadi mastori zangu zinaanza kunirudia. Sasa ni kama amekuwa akinifunga.
Jo, me actually what I wanted to say, I think we have overcompensated these guys because tulikuwa tumewanyima sana.
Sasa tumewapea raundi 5 strong.
I think it's bana strong, so
Hadi ukienda kumwaga unashangaa sasa unamwaga tu maji.
So vile tume overcompensate because hey, you guys were like, hey, hatuja shoot nini nini, hatujafanya nini. And this is a long video, so let's see how it goes. Maybe we see these guys on the other episodes. You know?
We'll see you guys on the next one. Peace and love. And say no to
Bana jo.